Leo unakaa kwenye kitu unajinyoosha, lakini ushawahi kufikiria aliyeumia kwa ajili yako ili uokolewe? Uhai ulionao unatembea unaishi, ushakufikiria aliyeingia gharama akakupa uhai? Leo unajinadi unafanya kila kitu, ushakufikiria Mungu aliingia gharama namna gani ili wewe uwe hai leo? Waliokufa hawajakosea. Wewe kuwa hai sio kwamba una maana kuliko waliokufa. Kiburi kinazaliwa kwa sababu hatujajua gharama ambazo mzee wa siku aliingia. Ndio maana tunakuwa na majivuno makanisani. Laiti kama tungeelewa upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, tungenyenyekea kama Yesu. Tungesujudu mbele za Bwana. Leo unakaa kibosi namna hiyo, watu wanaabudu mtu yuko hivi anakuangalia. Nasema huyu mtu anaelewa, anajua anachokiabudu. Anajua anayemwabudu ni nani. Tito sura ya 3 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Kilichofanya uokolewe ni upendo. Nawaambia ukweli. Maandiko yanasema ule upendo ulipofunuliwa wokovu ukaingia kwetu. Ina maana bila upendo wokovu usingekuwepo. Ndio maana angalia Agano la Kale, watu walikuwa wanachinjana, wanauana, upendo wa Mungu haupo. Lakini maandiko yanasema upendo uliofunuliwa sisi tukaokolewa. Kwenye Agano la Kale upendo ulifichwa, lakini Yesu alipokuja akaufunua upendo, akaweka hadharani na kuonyesha upendo ulikuwa hadharani, akaenda akapigiliwa akiwa uchi kwenye msalaba. Upendo ukafunuliwa na wokovu ukaingia. Bwana asifiwe. Unapumua, unaishi kwa sababu ya upendo uliofunuliwa kwako. Bila hivyo mwanangu, nakwambia ukweli, tungeendeleza kuchinjana na kuuana, kupigana mikuki. Someni Agano la Kale mtaelewa vizuri. Ilikuwa ni kawaida mtu kumua dakika chache. Ni kawaida mtu kumchinja, ametenda dhambi kufa saa hiyo hiyo. Lakini leo mko wangapi mko hapa? Mnaanguka kwenye uzinzi, mnaanguka kwenye uasherati, lakini bado mpo. Upendo. Na mkianguka mnajidai, mnajivuna, mchungaji hajaona, ajifanya anafunuliwa. Uzinzi kila mahali, mnanuka uzinzi. Hamjajua upendo wa Mungu kwenye maisha yenu. Mnatongozana kila siku kwenye message. Hamjui upendo wa Mungu kwenye maisha yenu. Laiti kama mngeelewa upendo wa Mungu, mngenyenyekea mbele za Bwana. Nawaambia ukweli, mtakuja kulia baadaye. Mtakuja kujuta. Mtakuja kunikumbuka. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 16. Inasikitisha kanisa kwa hali kama hiyo. Mungu akaa mbinguni analia. Nawaambia ukweli, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mungu ni upendo, na ndio maana Mungu anaangalia mahali penye pendo ndipo anapokaa. Maandiko yanasema yeye anayedumu ndani ya pendo la Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mungu hawezi kukaa mahali ambako mtu hana upendo wa yeye na yeye, kwa sababu upendo ni ushirika. Kinachoniunganisha mimi leo na Mungu ni vile ninavyompenda Mungu. Bila upendo wa mimi na Mungu hakuna Mungu kukaa ndani yangu. Huo ndio kweli. Ndio maana wengi mnatembea maboksi matupu, Mungu hayupo ndani yenu. Na kama Mungu angekuwa ndani yenu msingetenda dhambi. Huo ndio kweli. Kwa nini Mungu yuko ndani yenu? Kwa sababu hamna upendo kwa Bwana. Tumeona namna alivyoingia gharama Yesu, ili kwa upendo huo mimi na wewe tuokolewe. Sasa upendo wetu sisi kwa Mungu uko wapi?